Rafiki wa karibu wa Kajala maarufu kama Agrey, ambaye tulipatiwa taarifa zake kipindi cha nyuma kidogo kwamba Harmonize amemwahidi gari endapo tu rafiki huyo atafanya harakati za kumshawishi Kajala aweze kumrudia Harmonize. Ni kipindi kile ambacho Harmonize anaomba msamaha kwa Kajala. Sasa kaona amtumie rafiki wa Kajala kumwambia kwamba endapo ukimrudisha Kajala ama endapo kamshawishi Kajala akarudi, basi mimi nitakupa zawadi aina ya crown. Tulipewa hizo taarifa na Agrey mwenyewe, lakini pia tulisikia hizo taarifa kutoka kwa Juma Lokole, akasema hivyo kwamba ameahidiwa gari. Tukasema haya, ngoja tuone itakavyokuwa. Leo hii Agrey amefunguka na kusema kwamba harusi inakaribia, lakini gari yake hajapewa mpaka sasa. Kwa hiyo amelaumu kweli kweli kwamba gari yake hajapewa. Sio kwamba amezungumza kwa ubaya, lakini kwa namna alivyozungumza nimeona pia hata Harmonize ameweza kuweka comment yake kudhihirisha kwamba sio kwamba wanabaya, ni wako tu vizuri. Sema tu ameandika hiko kitu kuonyesha kwamba naye pia jitihada zake zilitumika katika kumfanya Kajala arudi, lakini kile ambacho aliahidiwa mpaka sasa hivi hajapewa. Kwa hiyo watu kadha wa kadha wamezungumzia kuhusiana na hilo jambo, na hata kuna wengine pia kipindi kile Agrey alivyokuwa anafanya jitihada hizo, wengi walimwambia Agrey, wewe fanya tu, lakini tunajua kabisa mara nyingi sana hao wakishapata huwa hawakumbuki nyuma. Yaani kabisa hawakumbuki vile vitu ambavyo pengine ulimwahidi mtu fulani kufanya kitu fulani. Yaani kwamba nikipata tu nakupa hiki, nikipata tu utaona hiki. Mara nyingi sana wakipata watu hawa wanakuwa kuangalia nyuma ni ngumu sana, ama kukumbuka nyuma ni ngumu zaidi na zaidi, yani kukumbuka kule walipotoka inakuwaga ni ngumu sana. Kwa ndicho kilichotokea kwa Agrey. Lakini Agrey huyo huyo ametuambia kwamba harusi tunayo, ndoa inanukia. Jamani, mambo hayo. Ukipenyezewa taarifa na watu wa karibu wa hii familia, ndo kidogo naanza kuamini amini kwamba huenda mambo yapo na yananukia na sasa hivi yatakamilika ama yatafanyika. Na ni kweli hata ukijaribu kupitia kwenye posti za nyuma kwenye Instagram page ya Gray, alikuwa akijaribu kumshawishi Kajala kwa njia mbalimbali. Ilikuwa haiwezi kapita wiki bila kumposti Kajala na kuzungumza kwamba aweze kurudi kwa Harmonize. Watu wakasema da, kweli unaitaka crown, kweli unaitaka gari. Kuna siku aliandika maneno ambayo watu walisema da, Agrey umezungumza makubwa zaidi, maneno ya kiutu uzima. Alisema kwamba Kajala anatamani kurudi, lakini watu, yani kuna vidudu mtu humu ndani ambavyo vinamkatisha tamaa. Yes, yani kuna watu ambao wanazungumza kila kukicha kwamba akirudiana na yeye sijui mashabiki watapungua, kwamba 1 2 3, yani kuna vingi sana ambavyo, na ndio maana pengine alikuwa akihitaji kurudi lakini watu wasijue. Kwa zile kelele za watu ndizo zilikuwa zinamsababisha Kajala asiweze kurudi kule, lakini akamtia moyo akamwambia, mama, fanya kile ambacho moyo wako unataka. Na ni kweli siku si nyingi tukaona Kajala namna ambavyo alipindua meza. Yani yale yote aliyokuwa anazungumza na watu aliona ni nothing, nonsense kabisa. Akaamua kurudi kwa bebi wake huku akituambia kabisa ni furaha ya moyo wake. Ukijaribu kufuatilia posti kadha wa kadha za Kajala mara tu baada ya kurudiana na Harmonize, alikuwa na posti vimemes ambazo vilikuwa vinamaanisha kwamba yani yeye amefanya hivyo kwa sababu siku zote raha jipe mwenyewe. Maneno anayozungumza watu ni mengi sana. Yes, ukitaka kuwasikia, yani ukikaa hapo na kuwasikiliza watu hautotoboa. Yeah, yani hautotoboa kabisa, lakini ukiangalia kile moyo wako unachotaka, amani ya moyo wako iko wapi, amani ya maisha yako iko wapi, na ukafata hiko, basi hakika utatoboa na maisha utayapatia. Kwa hiyo Agrey amekuwa ni mtu akifanya kazi hizo. Sasa leo hii anatuambia kwamba gari yake hajapata. Kwa watu wanamwambia usimruhusu Harmonize aweze kuoa kabla hajakupa zawadi yako, kabla hajakupa gari yako, kwa sababu unaweza ukaangukia pua. Agrey alichokifanya kupitia kwenye Instagram page yake, kwanza kabisa aliweza kuposti picha ya Harmonize akaandika, usije ukatafuta mchawi, usije ukatafuta mchawi, usioe, unasubiria nini sasa mpaka wamjaze maneno tena? Endelea kusubiria, sitapokea simu zako kama wewe usivyopokea zangu sasa hivi. Usiharakisha ndoa, yani unaniudhi ujui tu. Akamtagi Harmonize. Kwa hapa alikuwa anamwambia kwamba wewe chelewa chelewa tu, afu baadaye usije ukaanza kumtafuta mchawi, kwa sababu hivyo ambavyo yani tuseme unachelewa kumuoa wakati ulipromise kabisa once utakaporudiana naye Basi unaweza utamuoa kabisa kumfanya mke. Sasa yeye Gray anamwambia aharakishe kwa sababu anaweza katafuta mchawi, kwa hivyo ambavyo anachelewa kumuoa. Na hivyo anavyochelewa ataacha mpaka ajazwe maneno mengine na kuondoka. Sababu unafahamu mahusiano ya watu huwa yanavunjwa kwa vijimaneno maneno vya nje hivi. Kwa anasema watamjaza tena maneno. Yaani kwa anamwambia wewe endelea tu kusubiria, anamwambia sitopokea simu zako. Yaani anajua kabisa kwamba Kajala atakapoondoka tena kwa Harmonize, anaamini kabisa kwamba Harmonize atampigia Gray kama ndiye rafiki yake wa karibu, kwamba anaanza kumshtakia sasa na kulialia kama alivyokuwa anafanya awali. Kwa anasema mimi akiondoka huyo ambaye unasubiri subiri sio unasubiri nini kwamba haumoi sasa hivi. Yaani akiondoka usinipigie simu na wala sitopokea kama usivyopokea za kwangu sasa hivi. Kwa nini Gray anasema kwamba Harmonize apokee simu zake sasa hivi? Ni kwa sababu pengine tayari ameshapata kile ambacho alikuwa anakihitaji. Amesahau kabisa kuna kipindi alikuwa analia na kuwa promise watu endapo kuirudishia huyu mtu nitafanya kitu fulani. Sasa hivi amepata, hataki tena. Bana, yani wale waliomsaidia anawaona tena ni nothing. Yani vile ambavyo alivyoahidi havifanyi, anavifanya tu kwa bibi wake Kajala, ila kwa wale wengine anawacha. Kwa anasema kabisa kwamba mimi unaniudhi sana, harakisha ndoa, lakini ikitokea la kutokea usinipigie simu, na kwa sababu sitopokea kama vile ambavyo wewe hupokei simu zangu. Kwa hiyo watu wakamuelewa kwamba Gray anasema hivi kwa sababu yes, yani Gray anasema hivi kwa sababu ya vile ambavyo amezungumza hapo kwamba hajapewa gari yake. Lakini kwenye upande wa comment aliulizwa, kuna huyu hapa Sudi Brown alimuuliza kwani ushapewa gari yako? Akajibu hapo, kuna jibu ambalo ameliweka. Lakini kabla sijakupitisha kwenye comment, ngoja nikupitishe kwenye hii post nyingine ambayo Harmonize aliweza kuishare ya Kajala. Mara kwanza aliposti picha ya Harmonize, sasa hivi ameposti picha ya Kajala akaandika biharusi mtarajiwa. Akawatagi wale wa mambo ya makeup, sijui nguo nini, wale madesigner. Akamtagi Noeli, akamtagi Martin Kadinda, akawatagi wengine wengine hapa Rose Makeup, sijui na kina nani nani. Akawaambia kaeni tayari nina kikao na nyie na biharusi. Ameandika hivyo. Kwa hiyo amemtaja kama biharusi mtarajiwa. Na ni kweli kitu ambacho kinaelekea kufanyika sasa hivi ni hiyo ndoa tu ndo kilichobaki, kwa sababu kama pete ya uchumba tayari ishanunuliwa, ila hatujui anavishwa lini. Na ukiona hivyo unajua kabisa ni dalili za awali kabisa, yani mambo yameshaanza kupikwa sasa hivi. Sasa ukirudi kwenye ile post ambayo alimwambia Harmonize kwamba asitafute mchawi, endapo likitokea la kutokea, anavyojifanya hivyo kusubiri muda mrefu bila kuoa, asimpigie simu, yani hatopokea simu kama ambavyo apokei zake. Harmonize alicomment akacheka sana. Alicomment kwenye post ya Gray akacheka. Gray akamjibu Harmonize akamwambia cheka kwa sababu mimi ni kichekesho na gari yangu naitaka, makonde usiyejiongeza, kazi kunungurura, kazi kunungunura tu. Hivyo akamwambia hivyo Gray, na akamjibu Gray akamwambia cheka kama unaona mimi ni kichekesho, kwa sababu Harmonize alikuja pa akajibu. Mwenzie anaongea serious, afu yeye akaja akacomment akacheka, yani ni kama kejeli fulani hivi. Kwa hiyo amemwambia cheka, anamwambia mwana, yani anaitaka gari yake, anamwambia makonde asiyejiongeza. Kwa kutokana na haya majibu ya Gray, bila shaka kweli gari yake hajaipata, na ni kitu ambacho kinamuumiza kweli kweli. Licha ya kwamba Kajala ni rafiki yake, lakini kile nilichoahidiwa jamani, nisipokipata inauma, na hauwezi ukajua ametumia nguvu gani katika kumshawishi Kajala aweze kurudi. Kwa wengi sana wali comment hapa. Yes, wengi sana wali comment wakamwambia Harmonize mpe gari yake Gray. Huyo pale alimwambia Harmonize wa kwetu, kama hutaki shida tia mimba, tutaoaga baadaye. Mwingine akauliza sasa, akamuuliza Gray, mbona nungunura? Yani ile nungunura maana yake ni nini? Mwingine alicomment kwa Sudi Brown akamuuliza Gray, ushapewa gari yako? Gray akamjibu akamwambia bado nina kikao na wewe, anipe gari yangu huyu kaka, sitaki maneno na yeye, na simu hapokei. Yani anatuambia kwamba Harmonize hapokei simu na wala gari yake bado hajampa. Kwa anasema bado kabisa, na amemuita ni makonde asiyejiongeza. Huyu akamwambia asioe kwanza kabla hajakupa gari yako. Yani anamwambia kwamba asioe, ndoa usiruhusu, usianze kushabikia ndoa wakati unajua unamdai. Kwa asioe. Gray akacheka. Huyu akacomment akasema naomba upewe gari yako, kazi yako nimeiona, ni kweli hauna kazi mbovu. Huyu akacomment akasema kwamba kazi kweli kweli. Mwingine hapa alikuja akacomment akasema asioe kwanza, akupe gari yake then ndo aoe. Kwa wengi wamempa ushauri kwamba asimwachie ama simpe ruhusa hiyo ya kufunga ndoa yeye ama Kajala, amwambie kabisa kwamba Yaani ile utakapoolewa kabla mimi sijapewa gari yangu naweza nikavuruga kabisa hayo mahusiano yenyewe. Kwa hiyo watu wengi sana wamefurahishwa na hiki ambacho amekiandika Gray. Huyu anasema hapokei simu kivipi wakati gari hajakupa? Unaona, huyu anasema na umepambana mwanangu wa Gray, nakubali sana. Mwingine alicomment akasema na kipindi kile alikuahidi gari kipindi anapambana kurudiwa. Huyu anasema aisee akupe asilete upuuzi. Mwingine akasema hata mimi inanikera sana. Watu tulikuwa hatulali tunaomba dada akubali, sasa hivi anataka kucheza danadana. Huyu anasema akacheka sana akasema tunaomba mchango wako bana, lazima na wewe upate. Anasema tumeuona mchango wako bana, lazima na wewe upate haki yako. Kwa wengi hapa wanampambania Gray aweze kupata gari yake. Huyu hapa anasema maneno hasu mamemo sijui kaandika kitu gani hapa. Huyu anasema mdogo wangu unahitaji kupongezwa, kazi umeitimiza kwa upendo. Mwingine akamwambia Gray, wewe sio mnafiki kiukweli, umepambana sana kuhakikisha wanarudiana. Gari ni haki yako kupewa, hata IST tu inakutosha. Mwingine akamwambia nakukubali sana, una upendo wa dhati alafu huna unafiki, ila vuta subira, gari yako lazima upate, utapewa, huenda na kufanyia kama surprise. Just cool down, never rush. Kajala na Harmonize hopo mnajipanga kumzawadia huyu ndugu yenu, maana ana haraka mno. Kwa wengine wamemtia moyo kwamba hapa avumilie vumilie tu, pengine kuna kitu ambacho wanakifanya, lakini kila mmoja ameona bana juhudi zake, yani kurudi kwa Kajala kule kwa Harmonize, wengi sana wameona ni kwamba ni kwa nguvu ama juhudi zake Gray kuzifanya. Kwani juhudi alizozifanya ndio maana Kajala ameweza kurudi kule, kwa sababu marafiki sometimes wanakuwa na ushawishi fulani hivi, na yeye alikuwa anapita mule mule, yani kutokana na kile ambacho Kajala alikuwa anakifeel kwamba yani anataka kurudi, lakini maneno ya watu, ndugu watanaonaje, watu watanaonaje, unaona eh? Kwa hiyo hata Gray alishawahi kuzungumza iko kitu na akamtia moyo rafiki yake kwamba fanya kile ambacho moyo wako unakupa kufanya ama inakupendeza. Na ni kweli Kajala huyo sasa hivi yuko zake kwa Harmonize. Sasa kazi aliyoifanya leo hii anatuambia hajapewa gari yake ni kitu ambacho kinamuumiza kweli kweli. Je, wewe unaona ni haki hiyo? Achilia komenti yako hapo. Lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia mara kwa mara, kwa sababu matukio mengi sana utayapata hapa hapa endapo utasubscribe na kutana on notification bell. Mary Jose.